Baada ya uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kumalizika, baadhi ya watu sasa hivi wameendelea kutoa kongole kwa uchaguzi huo, na utakumbuka niliwahi kuletea story hapa ya mwanaharakati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo anaitwa Martin Maranja Masese, ni maarufu sana kupitia mtandao wa Twitter. Sasa kuna hii posti aliiposti kupitia Twitter. Ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Twitter: uchaguzi wetu umemalizika na sasa tunajenga taasisi yetu. Baada ya uchaguzi, mshindi ni Chadema. Tujivunie tulivyowafundisha demokrasia wengine. Viongozi wataondoka, Chadema itabaki. Muhimu kuilinda Chadema kwa wivu mkubwa. Waliochaguliwa ni wanachama wa Chadema, wanastahili kuongoza. Maturity is knowing that in life you will lose some and you will win some. You have got to live with it. You might have lost this battle but you are not lost the war. Vita yetu ni dhidi ya ma-CCM na sio vita against each other. Do not lose your eyes on the prize. Stay focused on your goal and not get distracted by anything else. Hakuna sababu ya kupambana wenyewe na kuzodoana. Tunayapata haya majitu ma CCM sababu ya kupumzika na kuchekea chooni. Ma CCM yanatushangaa. Ma CCM yanatakiwa kupumzika motoni tu. Ma CCM ndio adui zetu. Ma CCM hayatakiwi kuwa na amani. Tumemaliza uchaguzi, tusimame tuelekee mbele. Tuondoke katika model za uchaguzi, tuende katika model za ujenzi wa chama. Kuna majukumu mengi ya kufanya kwa wanachama na viongozi wa chama. Let's stay focused, learn, go and the chopper. So huo ndio ujumbe ambao huyu Martin aliuandika kupitia Twitter yake. Sasa Mange Kimambi ameuliposti huo ujumbe wake, amemwandikia hata saa mbovu kuna muda huwa inasema ukweli. Sasa ongea na Boni Yai aache kujilizaliza kama mjane. Jamaa yuko tu soft kama jina lake. Yaani jamaa kaa namuona kajifunika shuka analia. Mwambie akaze kiume bwana, asiwe so Rosa. Wananchi tunataka kuwasapoti sasa, acheni kujimaliza wenyewe kwa wenyewe. Unganeni then pelekeni vita upande ule. Sasa Mange Kimambi anamwambia Martin Maranja Masese kwamba Boni Yai aache kulialia kwa sababu huyu Martin Maranja pia alitangaza hadharani kwamba yeye ni team Freeman Mbowe. So sasa hawa team Freeman Mbowe sasa hivi wameanza kujirudi. Sasa Mange Kimambi alivyomwandikia hivi, Martin Maranja Masese amekuja kucomment, Boni Yai hana tatizo na hata jana tulikuwa Mlimani City amezungumza na kukumbatiana na Tundu Lissu na kumpongeza tukiwa VIP alipokuja kuzungumza na Freeman Mbowe. Sioni tatizo lolote kuelezea namna alivyo muhusudu Freeman Mbowe. He will heal taratibu. Ni mwalimu mzuri, tunarudi mzigoni. Na utakumbuka jana Boni Yai ameandika ujumbe mzito sana akimlilia Freeman Mbowe. Mmoja kati ya wadau ameandika, mpumbavu sana huyu, nilimkosoa tu kuhusu maandishi yake kwa Lissu akaniblock. Leo sijui anaongea ujinga gani hapa. Mtu mwingine ameandika, Boni Yai anaumia sababu wajumbe wamemsaliti yeye na Freeman Mbowe wote walijua watashinda. Boni anajua gharama walizotumia kwenye uchaguzi na kuwashawishi wajumbe, ni kama muujiza uliotokea tu Tundu Antipas Lissu akashinda, ila ile confidence ya Freeman Mbowe mpaka na TV live wanted to show anashindwa kwa demokrasia. Mtu mwingine ameandika, kitendo cha Freeman Mbowe kusuasua kufanya maamuzi ulikuwa dalili tosha kutambua amefika ukomo. Kwa siku tatu Tundu Lissu alimuuliza pale Msimbazi Center. Freeman Mbowe hajakaa na hilo, alikimbia mdahalo. Twende na mabadiliko sawa jamani. Mtu mwingine ameandika, bora Martin ila Ntobi lazima tumtanie hata wiki mbili. Mtu mwingine ameandika, Boni Yai isingekuwa Mbowe unadhani angejenga lile ghorofa? Mbowe kaondoka na mrija wa pesa, ndio maana Boni Yai kachanganikiwa. Maisha yanaenda kuwaje bila Mbowe wao? Mtu mwingine ameandika kamposti pale picha ya Boni Yai kaandika, Kalumbu njoo tuyajenge, uchaguzi umekwisha kaka. Mtu mwingine ameandika Boni Yai tukampatie sindano. Mtu mwingine ameandika kwa maneno ya Boni Yai anaweza kuja kwa liability kwa chama endapo Freeman Mbowe ataamua sabotage uongozi mpya. Mtu mwingine ameandika haki na uhuru wa kumuunga mkono mgombea uliye na imani naye ililindwa na kudhihirishwa vema. Watu walipewa uhuru kuonyesha hadharani wanachokiamini. Hatua nadra na ya ziada iliyo Fanikiwa na Chadema katika kukuza demokrasia. Chadema inapaswa kuhifadhi haki hii ya plurality of opinion. So hayo ni baadhi ya maoni ambapo Mange Kimambi alikuwa anamwambia huyo Martin kwamba aongee na Boni Yai aache kulialia kutokana na ule ujumbe wake ambao aliushare siku ya jana kufuatia Twitter akimlilia Freeman Mbowe kupoteza uchaguzi. Nini maoni yako kufuatia ile hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.